Lazima uangalie uwezo wa madhabahu yako. Lazima uangalie uwezo wa madhabahu yako. Nobody is bigger than his or her altar.
Uh-huh.
Hakuna mtu mkubwa kuliko madhabahu yake. Kama madhabahu yako ni 100, uko 100. Kama madhabahu yako ni 1000, uko 1000. Hakuna mtu mkubwa kuliko madhabahu yake.
Uh-huh.
Ukitaka uanze kuwa mtu mkubwa, badilisha madhabahu.
Amen.
Madhabahu ni nini? Ni zile vitu vinatokanga kwako vinaenda kwa Mungu.
Uh-huh.
Hiyo ndio inatengeneza madhabahu yako.
Amen.
Zile gharama zako unalipa kwa Mungu, hizo ndizo madhabahu yako.
Uh-huh. Amen.
Na vita vyote vinategemeanga madhabahu.
Mm.
Hakuna wanajeshi wasio na kambi.
Uh-huh.
Kambi bunduki zikiisha, wanajeshi wanatoroka. Kila wanajeshi wanategemea kambi yao.
Uh-huh.
Silaha zile ziko kwa kambi. Amen.
Amen.
Angalia madhabahu yako, wacha mchezo. Amen.
Amen.
Wacha mchezo. Niliambia hawa ministers, you have been called, God called you to serve him through me. Na nikawaambia every night Saturday, nataka nione tukiweka ibada kwa madhabahu. Amen.
Amen.
There's no way we can come to serve God kama hawa watu wengine. We are ministers. So usiku tunapoomba, sadaka zetu tunastahili kuwa tumezitolea pale. I think nilipata wawili watatu wanatoa toa toa hivi wakabaki moja. Amen.
Amen.
Now they think their battle is the same like your battle. Their battle is so much complicated. Their battle is so much complicated. Very complicated. And if they are going to behave like members of the church, they will never win their battles. If I'm going to behave like you, you are accepted to be where you are because you are a member of the church. Me, I am a priest. These ones are also priests with me. And some of you sitting here, you are priests with me. How many priests do we have in the church? Wave, wave, wave at me. Priest, priest. Put your hands together for Jesus.
Hallelujah.
Amen. So nikawaambia hakuna vile tunaweza kuja kutafuta Mungu hapa, nyinyi mkitafuta Mungu.
Amen.
Lazima tuwe tulitafuta Mungu mbeleni tukampata. Ndio nyinyi mkija mpata yule Mungu tulimtafuta na tukamlete.
Uh-huh.
Tuko pamoja?
Yes.
Tuko pamoja? Kama Mungu atakusaidia kuwa pastor, usikuje kutafuta Mungu na sisi hapa.
Yes.
Utafute Mungu mpate. Kama utampata ufunge kanisa. Utafute Mungu mpate. Ndio tukija tu connect na huyo Mungu wako ambao ulimpata. Sisi ni washirika. Amen.
Amen.
Sisi ndio maana unaona hatuvai uniform kama wewe. Amen. We are members.
Amen.
We are coming to pick from you. Can you imagine wewe uko na watoto kwa nyumba yako? Na sasa kukula ndio unajaribu kuangalia utatoa wapi. Unaendaka kwanza unafanya kazi, si ndio?
Yes.
Unapata mshahara, si ndio? Unapata pesa, si ndio? Unakuja. Sasa wakikula wanafikiria mko the same. Lakini wewe kwanza ulikuwa ulitangulia mbele. Ukatafuta chakula, si ndio? Na ukalete.
Yes.
Hivyo ndivyo priesthood huwa. You know, problem ya sisi wachungaji. Na let me address that because I have so many pastors following me online. Amen.
Amen.
We became ministers and we were not taught the ethics of priesthood. Amen. We became praise and worship, ushers, and nobody educated us about the priesthood and about the altar principles and altar ethics.
Amen.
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 Siwezi kuja kuwa ninaomba wewe ukiomba, nani atafungulia mwingine hanga? Lazima niwe nimekesha usiku, nimetoa dhabihu zangu. Na hata ukaona nikitoa sadaka hapa, ninatoa kwa sababu ya mtu ako hapa imani yake ni kidogo. Amen.
Amen.
Ambao hiyo vitu hawezi elewa. So utaona nikiweka hapa, wewe ukiweka. But I'm just trying to help somebody. Sadaka yangu ishatolewa usiku, niliitoa na nikapata anga mapema.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.